Haba na Haba, taifa linazungumza.
Vilio hivi kwenye misiba vina tafsiri nyingi. Wako wanaolia kwa kuondokewa na wapendwa wao, lakini kwa baadhi ya wajane, migogoro ya mirathi huongeza machungu mioyoni mwao.
Swala la mirathi ndo kama hivyo, nimehangaika, nimehangaika, mwisho wa siku nikaambiwa bwana mirathi hakuna. Nikawa naleta ufarakano na mashemeji zangu na mawifi, wakaniambia kwamba mirathi hakuna, na mimi nikabidi nikae kimya na kuangalia, sina mtu wa kunisaidia.
Deogratus Temba, afisa programu wa mradi wa Nguvu ya Pamoja kutoka TGNP, anasema tatizo la migogoro ya mirathi limekuwa likichukua sura mpya kila uchwao.
Tatizo ni kubwa, na pengine mtu anaweza akaja hapa TGNP, anakuja anaeleza kwamba ndugu zangu wamenyang'anya nyumba, au ndugu wa mume wangu wamechukua nyumba au wamechukua mali, au nimefukuzwa kwenye nyumba ambayo nilikuwa naishi. Baadaye unapozidi kuzungumza naye unagundua kwamba ni tatizo la mirathi.
Kidole kimoja hakivunji chawa. Wajane kwa pamoja wameungana kwa lengo la kupigania haki zao.
Tunafarijiana, yani ukitoka hapa nyumbani uende kule kwenye mkutano, yani ukirudi, yani amani. Unaambiwa ufanye hivi, hata kama mirathi yako nani walikuwa wameikatalia upande wa kiume, kila kitu unapewa.
Lakini serikali inasemaje juu ya matatizo ya migogoro ya mirathi? Julius Mbilinyi ni mkurugenzi wa jinsia.
Tuna dawati la jinsia. Kama hutaandika hosia yako, maana yake nini? Unawapa shida sana wale ambao watabaki kuipata hiyo haki na yale matamanio yako.
Toa na roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba.
Naye ninja Mali ya baba inakisogorogo, bora nikae
TX pembeni
ninusuru roho yangu mimi.
Roho yangu mimi.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.